Tunaanzia huko mjini Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ukipayuka na kubwabwaja ni jukwani ni ishara hii ya uoga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema baada ya kuruhusu mikutano ya hadhara ya kisiasa, amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kujibu hoja kwa ushahidi na takwimu pindi wanapokosolewa majukwani. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ukisema kwa staarabu na kuchagua maneno, we unajiamini na una haja ya kupayuka. Nendeni kujibuni hoja mnazoulizwa, mkatumie fursa ya mikutano kueleza yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameongeza kusema kuwa watakaotukosoa yale ya ukweli tuyafanyie kazi, ambayo si ya kweli tuyajibu kwa hoja. Ukipandishwa jukwani kujibu hoja, kama una ustahimilivu usipayuke kama yule aliyepandisha. Tuonyeshe sisi ni viongozi, uongozi ni kuendesha njia, na sisi ndio tumeshika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamatwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka huko mjini Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema baada ya kuruhusu mikutano ya hadhara ya kisiasa, amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kujibu hoja kwa ushahidi na takwimu pindi wanapokosolewa majukwani. Na taarifa kutoka huko nchini Rwanda, serikali yakataa kupokea wakimbizi wa Congo DRC. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema nchi yake haiko tayari kutoa hifadhi kwa watu wanaokimbia migogoro kwa maelekezo kuwa hiyo sio tatizo la Rwanda, hivyo hawezi kubeba mzigo usio wa kwake. Rais Kagame amesema chanzo cha mgogoro wa DRC na Rwanda ni mabaki ya vikosi vya Wahutu wenye itikadi kali ambao walijaribu kuliangamiza kabila la Watusi katika mauaji ya kimbali 1994. Kwa miaka mingi Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuunga mkono kundi la waasi M23 ambalo limeteka maeneo mengi katika ardhi ya Kongo na kusababisha maelfu ya wakimbizi kukimbilia nchini Rwanda. Ni taarifa kutoka huko nchini Rwanda. Hatimaye Rais Paul Kagame amesema nchi yake haiko tayari kutoa hifadhi kwa watu wanaokimbia mgogoro wa maelekezo kuwa hilo sio tatizo la Rwanda, hivyo hawezi kubeba mzigo usio wa kwake. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.